Unatazama HVT Channel.
Sijaendelea, kuna mambo machache ambayo nataka tujifunze leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo machache ambayo tunataka tujifunze leo, na Mungu amenipa kusema na amenipa kibali cha kuzungumza na wana HVT duniani leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shangilia Bwana kwa ajili ya wana HVT wote ambao wanaonisikia, wale wote ambao wako Ufaransa, wako Ujerumani, wako China, wako Canada, wako Australia, wote hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sijasikia kelele, shangwe na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amina ya mgonjwa ambaye yuko ICU huko. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anapumulia mipira, akimuona mchungaji, anaambia mchungaji niokoe. Niokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti inatokea mdomoni maana pua imeshakabwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo maadui zako wanavyoenda kuangamia ndani ya mwaka 2020 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika group kuna cover fulani ambayo nimeibadilisha. Inasema kwamba tambua namna ya kuvuka mwaka 2020. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwaka 2020, 21, no, 20, 2021. Mama Apostle akaniambia, sasa mbona umeandika hivyo? Kwani kuvuka mwaka 2020 au kuvuka mwaka 2021? Nikamwambia lazima tujifunze namna ya kuvuka mwaka 2021. Huwezi kujifunza mbinu za vita tayari ukiwa kwenye uwanja wa vita. Lazima ujifunze mbinu za kupambana katika vita ukiwa nje ya uwanja wa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikasema siku zilizobaki lazima tupewe mbinu za kupambana katika mwaka 2021. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku ya leo nataka nizungumze neno moja. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya HVT Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanisikia wewe uliopo hapa, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana aliniita peke yangu, lakini leo hii tuko wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kibali cha Bwana. Wako watumishi wa Mungu ambao sasa hivi wananitazama wakiwa katika nchi ya Marekani. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya Marekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia wako watu wa Mungu ambao wananifuatilia kutoka katika nchi ya Ufaransa na kule China na pale Canada, pale Australia, alafu na Burundi pia nao wanatutazama, na hata Kongo pale Kenya wote wanatutazama. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanaotutazama, nina majina ya washirika wote, ningesema nianze kutaja mmoja mmoja hapa nitamaliza kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wote kwa pamoja nataka niseme kitu kimoja. Mnong'oneze jirani yako, mwambie kuna jambo siku ya leo. Mnong'oneze jirani yako hapo ulipo, mwambie kuna jambo siku ya leo. Na wale ambao wanaonisikiliza kupitia HVT channel, wanaonitazama saa hii, kama kuna mshirika yoyote ambaye unafahamu kwamba saa hii anapaswa kunitazama, unaweza ukamjulisha kwa message au kwa jambo lolote, ukamwambia kwamba Apostle yuko live now. Pia unaweza ukashare ndugu na majamaa na marafiki, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kusema na sisi siku ya leo. Anataka kuzungumza na watoto wake kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kabla ya yote, naomba shika maiki Jacqueline, twende kitabu cha wote kwa pamoja, twende kitabu cha Kutoka 17, kitabu cha Kutoka 17 kuanzia mstari ule wa 8. Kitabu cha Kutoka 17 kuanzia mstari ule wa 8. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya HVT siku hii ya leo, kwa sababu kila siku itapo leo amezidi kutuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeamua kufanya hivi mara kwa mara, kuweka siku za kuzungumza na watoto wangu wote wa kiroho duniani, kwa sababu jinsi siku zinavyozidi kwenda na majukumu yanazidi kuongezeka, Kuna muda nashindwa kuongea na wote, kuzungumza na wote. Wengine wanakuwa wanashindwa, wananikosa kunipata hewani kutokana na jinsi huduma inavyozidi kukua na Mungu naye muda mwingi amekuwa akiniweka katika maombi. Kwa hiyo nakosa uhuru mwingi sana wa kukaa karibu na simu. Kwa hiyo muda mwingi saa hii tunapopata kibali tutakuwa tunazungumza kwa pamoja namna hii. Basi kama unanielewa na uko online sasa unaweza ukacomment na kusema amina. Baba tunakuelewa. Tuende kitabu cha Kutoka 17 wote kwa pamoja kuanzia mstari ule wa 8, nataka tuelewe pale. Anasemaje pale?
Tasoma.
Amen.
Wakati huo Waamaleki wakatokea
Wakati huo Waamaleki wakatokea
wakapigana na Israeli huko Refidimu.
wakapigana na Israeli.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Musa akamwambia Yoshua, nichagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Ndio.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
Ndio. Ndio.
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ndio.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini tunakuja kuona ya kwamba hapa wapambanaji au wapiganaji hakuwa Musa. Waliokuwa wakipigana ni washirika wa Musa, ndio walikuwa wakiingia katika uwanja wa vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wale waliokuwa wapambanaji ambao walisema kabisa kwamba sisi tutakuwa wapambanaji kwa ajili ya kumbeba Musa, ambao ni Joshua na kundi lake, wao ndio walikuwa wakiingia katika uwanja wa vita. Lakini yeye Musa kazi yake ilikuwa ni kukaa katika maombi tu, na waliokuwa wakipambana ni Yoshua na wenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anakuambia kwamba wakati mikono ya Musa ilipokuwa juu, maana yake wakati Musa akiwa kwenye maombi, mikono yake ikiwa juu, wanakuambia Waamaleki walipigwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Israeli ilishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, endelea, nasemaje?
Na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Musa mikono yake iliposhuka chini, Amaleki walishinda. Maana yake wana wa Israeli walipigwa. Anamaanisha nini? Tulia kidogo. Anamaanisha nini? Anamaanisha Musa alikuwa kwenye maombi, mikono yake muda mwingi ilivyokuwa juu, watoto wake walikuwa wanashinda katika uwanja wa vita. Walikuwa wakishinda changamoto za vita kwenye familia, kwenye uzao, kwenye kila nini. Maana Biblia imesimama kama fumbo katika namna fulani. Musa wa leo ni kama mimi ambaye nimesimama mbele yako, ndio nimesimama badala ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mikono yangu mimi ikiendelea kuwa juu, lazima ushinde. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mikono yangu mimi ikishindwa, ikilegea, lazima upigwe. Kwa sababu gani? Nimewepo kwa ajili ya kutengeneza connection baina yako wewe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili katika changamoto ya uzao wako, haijalishi upo Tubuyu, haijalishi upo Marekani, upo Kanada, upo China, upo Kenya, lakini wote kwa pamoja, kwa sababu umejiconnect sawa sawa na yule aliyewekwa katika madhabahu, aliyewekwa kubeba majibu ya maisha yako. Maana yake yule akiendelea kuwa na nguvu, na wewe ndivyo unavyokuwa na nguvu. Maana yake yule akichoka, na wewe lazima ufanyeje? Uchoke. Biblia inasemaje? Endelea.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Mikono ya Musa ilikuwa mizito mno. Maana yake kuna muda kumbe Musa anafanyaje? Anachoka. Kuna muda hata sisi watumishi wa Mungu tunafanyaje jamani? Tunachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna muda mikono inakuwa mizito. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua muda mwingi unakuwa kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mwingi wewe ni mtu ambaye unaikuwa muda wote, baba mkumbuke fulani, baba mkumbuke fulani, aliyopo kule nyumbani kwake, kumbuka familia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua saa ambayo wewe umelala unakoroma tu. Kuna wengine wanakoroma kama nguruwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu anakoroma.
Lakini yuko mtu ambaye aliyepewa kulinda nafsi yako. Unalala unaamka salama. Yuko mtu mmoja ambaye alali kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tambua kuna muda naye anafanyaje? Anachoka. Anasema baada ya mikono ya Musa kuwa mizito,
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
wakatoa jiwe akaliweka chini. Maana yake wakafikiria sasa huyu Musa mikono yake ikiendelea kuwa chini, maana yake sisi tutaisha wote, tutapigwa. Wakasema kwanza, kwa sababu alikuwa amepiga magoti muda mrefu, wakamtafutia jiwe la kukaa, akakaa chini.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, maana yake mikono yake iendelee kuwa juu.
mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Mwingine akakaa upande huu na mwingine upande huu, ili mradi tu kule Yoshua apate kushinda vita.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono yake ikakaa sawa sawa, maana yake mpaka asubuhi. Maana yake vita ilipigwa mpaka asubuhi. Matokeo yake
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
hapo hapo. Twende tu kule tu, twende katika kitabu cha Mathayo 16:27. Maana yake Musa mikono yake ilipokuwa juu, baada ya kufikiria sasa tufanyaje hapa, mikono yake ikawa juu. Anakwambia Joshua aliangamiza maadui zake wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Yuko mtu ambaye anawatia nguvu. Ogopa kupigana vita na watu ambao wanaingia vitani, kuna mtu kule ana connect nguvu. Ukija kutafuta sana undani au katafute movie au filamu ya hii story, utakuja kuona kwamba jinsi walivyoifafanua. Yaani wale watu walikuwa na minguvu, sema minguvu. Maana nikisema nguvu ndogo, sema minguvu. Miguvu. Sijui ni Kiswahili cha wala, lakini sema miguvu, maana yake zile nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa na uwezo wa kupigana vita tu, hawachoki. Sio kwamba wao walikuwa ni maroboti, hapana. Palikuwa na mtu ambaye amepiga magoti tangu asubuhi. Muda wote amepiga magoti, Baba, achilia nguvu, achilia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule naye ni mwanadamu, akafanyaje? Akachoka. Je, ni nani leo hii anasema mimi nasimama kama Joshua? Nani leo hii katika kanisa ambaye anachukua nafasi ya Joshua? Nafasi ya kina Huri? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu asilimia kubwa leo hii, Bwana Yesu apewe sifa, watu wengi tunapigwa kwa sababu tunashindwa namna ya kujiconnect na ile neema iliyoko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua baraka za mbinguni ziko kama cheni. Ukitaka kujua baraka za mbinguni ziko kama cheni, nenda benki, alafu kute wenzako mipanga foleni, jifanye unapita shortcut, ndugu yangu utapigwa buti. Haleluya. Unakutana na watu wenye hasira pale. Anahesabia hapa imebaki watu watano tu, na mimi nifike zamu yangu nipokee hela yangu niondoke. Alafu wanajitokea tu huko ulikotoka una overtake. Ndugu yangu unapigwa ngumi hata kama pale kuna askari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Anakuona una akili. Wewe watu tunatufuata protocol, tupo kwenye foleni. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ndivyo ilivyo baraka za rohoni. Kila ambaye anajiconnect na Apostle Matajiri, wewe ambaye upo kwenye foleni, hakikisha unang'ang'ana kwenye hiyo foleni. Huwezi kubarikiwa nje na shortcut, lazima uwe ndani ya foleni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anamimina pale, anashusha kwa ngazi. Jinsi ulivyojiconnect ndivyo utakavyowahi kufanikiwa. Ulivyokuwa wa kwanza kupanga foleni katika huo mgao wa kitu fulani, ndivyo utakavyokuwa wa kwanza kupokea huo mgao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ukiwa kila siku ni ya kukaa kwenye foleni ukatoka. Siku moja nilikuwa benki, Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja alikuwa na tabia moja, anakaa kwenye foleni, ikikaribia anaenda anaongea na simu. Ikirudi, wewe hii foleni yangu alirudi. Bwana akakutana na mtu mmoja ambaye kichwa chake kibovu, sema kibovu. Kapanga foleni, yule mama kaongea na simu kwa kachati. Yule aliyoko mbele yake kapita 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 na kuja. Oh, wewe mimi nilishakuwa toka asubuhi. Nikamwambia kama ulikuwa toka asubuhi, ulikuwa wapi? Rudi nyuma. Ajifanya nini? Kamata, kampeleka askari, mshikeni mtu wenu huyu anatusumbua huku ndani.
Yule mama Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu kanifundisha siku zote ukisimama kwenye foleni, endelea kusimama kwenye foleni. Kuna benki moja hapa Morogoro inanikera sana. Haleluya. Yaani ukienda saa 4 asubuhi unatoka saa 10 unafunga benki. Inafika yaani saa 8 saa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unasimama pose namna hii. Ukifika kwenye egemeo unakaa namna hii. Yaani unabadilisha kila pose, unaenda kukaa kwenye kiti usubiri pale umesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akaniambia mafanikio hayaji kirahisi kama wewe unavyofikiria matajiri. Yanakuja kwa uvumilivu. Akanitolea mfano mtu mmoja alisimama toka, yani ndio alikuwa wa kwanza. Sijui benki ikaleta shida gani pale, yeye naye akatulia hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia maisha ya kunitafuta mimi yanapaswa mtu ambaye yuko mkakamavu, sio mtu mlege mlege. Katika kumtafuta Mungu unapaswa ujitoe ufahamu. Sema ujitoe ufahamu. Ukijionea huruma huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisema unajionea huruma huwezi kufanikiwa. Sasa je, kuna mtu kashawahi fikiria katika hii dunia? Sawa, mimi natakiwa nipaswe nisimame, kwa sababu wengi sana hawasomi Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi hawasomi Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wengi hawasomi Biblia. Ngoja nikienda Dar es Salaam nitarudi hapa na kila mmoja lazima awe na Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakubidi tuwe na biashara sio za bure, tutachangia. Haleluya. Itabidi tufungue duka la Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Itabidi tufungue duka la Biblia. Kila mmoja awe na Biblia. Ukisoma neno, kuna vitu Mungu anasema na wewe hata bila kufundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake siku ya leo wale ambao waliokuwa wanasimama kama kina Joshua ni wako wapi? Wale waliokuwa wanasimama kama kina Haruni na Huri wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ni fumbo. Yamkini wanasema mikono ya Musa, lakini huwezi jua saa nyingine Musa alikuwa anasikia njaa akiwa kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakina Yoshua wakakumbuka, tumemsahau kule ajala. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda mwingine jamani, mtumishi naye ni mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Japo kuna mitume na manabii wanajifanya kama Mungu. Haleluya. Yaani kuja kwangu mpaka umshike kiatu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi naye anaenda chooni kama wewe, analala kama wewe na anakoloma kama wewe. Hakuna tofauti isipokuwa tu ana kibali cha kusema na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikifika mahali nikionaga tu watumishi wanajifanya wao kama Mungu, waga na wazalau sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtu anachukua nafasi ya Mungu na muangalia, maana mwisho wake sio mrefu. Unajua kuna mtu mmoja akaniambia, matajiri, unajua wewe unajifanyaga sana, unapenda sana, unajishusha thamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema kuna nani duniani mwenye thamani zaidi ya Yesu? Maana tangu wanadamu tulipopoteza thamani mpaka leo hatujamuona duniani. Anaishi zake wapi? Mbinguni. Maana alikuja duniani hatukumthamini. Yule ndo wa thamani. Leo hii sisi tunajifanya wa thamani, bado tunaonekana, tunatembea na unatuona hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye anapaswa aonekane wa thamani ni Yesu peke yake. Toka enzi na enzi mpaka leo hajachuja. Kwa sababu gani? Kumuona kwenyewe ni kwa nadra. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe unajifanya kwamba eti bibi mimi ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ni sawa sawa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Amua kusimama leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wale ambao wanaonisikiliza saa hii, nataka niwaambie kitu kimoja. Wote mnaonitazama, hebu fika mahali, amua kusimama kama Yoshua katika kanisa. Amua kusimama kama kina Huri, kina Haruni katika kanisa. Twende katika kitabu cha Mathayo 19:27 pale anasemaje?
Tasoma.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata,
tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata,
tutapata nini basi?
tutapata nini basi?
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
Yesu akamwambia, amini nawaambia, nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu Tulia hapo.
katika ulimwengu mpya,
Ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, maana yake na mambo mapya. Ehe, anasemaje Yesu?
Atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Siku ile atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake. Ehe.
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12,
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Tulia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Petro akafika mahali akauliza, Yesu, sisi tunakufuatafuata tu, tunapata nini? Mbona tumeacha vitu vingi sana? Na Petro ukija kuangalia saa nyingine ndo alikuwa mkuu wa wavuvi pale. Cheo akakiacha, mali akaacha, alikuwa na wake, akamfuata Yesu. Yesu akamwambia, kunifuata mimi sio bure, kunifuata mimi kuna faida. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila ambaye ameamua kusimama sawa sawa na Mungu, ameamua kumtafuta sawa sawa Mungu, lazima Mungu amuone, lazima Mungu amuonekanie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Mungu ana mpango na wewe. Ila Mungu anataka kuangalia, je, nani anaamua kusimama sawa sawa na mapenzi yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Tambua kuna watu wengi sana siku hizi wana mfumo mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaweza akawa, kuna watu mpaka leo, hiyo nilikuwa nimesikia wakati nimeenda kwenye huduma fulani hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakutana na katika lile kanisa nikasikia mtu mmoja anasema, alafu hajui kama mimi sio naenda kuhubiri madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Alijua na mimi nimeenda mshirika kama mshirika mwingine. Haleluya. Akasema, si hili kanisa lina michango hili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hili kanisa lina nini? Lina michango kweli. Kila siku michango, kila siku michango. Hela zenyewe nahisi wanakula tu, mtumishi mwenyewe anakula tu. Bwana Yesu apewe sifa. Anajinenepeana tu na mke wake, wanakula hela zetu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nikawa makini siku hiyo nione yeye anatoa sadaka shilingi ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile kanisa lina mtindo mmoja, kabla ya ibada anatoa sadaka. Mimi nilichofanya nikawa nyuma yake. Cha ajabu ndugu yangu, alienda kutoa shilingi 300, sema 300. Sasa shilingi 300 ya Kitanzania ambayo hata Marekani hawanunui hata pipi. Hiyo shilingi 300 ya Kitanzania. Anasema hiyo hela yake anaenda kula mke wake, mchungaji na familia yake. Na ukiangalia kanisa lile ni kubwa zaidi ya la kwangu na lina ujenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Simenti atanunulia hiyo 300. Mke wake atasuka kwa hiyo 300. Mtumishi atakula, atanenepa kwa hiyo 300. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema kitu kimoja. Watu wengi leo hii tunajiloga sisi wenyewe. Tunajiloga sisi wenyewe. Ukisataka kusema kwamba mtumishi anakula sadaka yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Angalia, je, sadaka yangu mimi nayoitoa kweli inaweza kugawanyika katika ujenzi? Kweli inaweza kumlisha mtumishi wa Mungu miezi mingapi? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niulize. Bwana Yesu apewe sifa. Asilimia kubwa siku leo hii unakuta mtu akiwa na shilingi 2000 ya Kitanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kabla ya kuja kanisani akiona amesahau kuomba change, hata utasikia anaenda kwa washirika. Nataka 1000 moja na 500 mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama sio kanisa liko, kuna makanisa mengine na michango jamani. Sio na sadaka moja tu. Sasa yeye kila mchango yupo. Utafikiri kwamba ndo mtoaji kuliko, kumbe 2000 amegawanyisha 500 500. Bwana Yesu apewe sifa. Akikutana na watu ambao wanasema mchungaji anakula sadaka kweli, yaani kanisa anakula sadaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine unakuta kabisa kaja na gari kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo anatoa shilingi ngapi? 500. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda Mungu anatupima akili zetu. Haleluya. Sijaja leo kuhubiri sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sadaka ni kwa faida yako na kwa manufaa yako. Haleluya. Jiulize toka umeanza kumtolea Mungu katika madhabahu sadaka yako, je, imenunua bati ngapi? Haleluya. Bati ngapi imenunua? Simenti ngapi zimenunua? Nguzo ngapi zimembao ngapi? Kabla ya kusema kwamba mtumishi anakula sadaka zangu, angalia, je, sadaka yangu mimi imefanya kila kitu kanisani?
Usijiingize kwenye kitanzi ambacho wewe mwenyewe utashindwa kufanyaje? Kutoka. Haleluya. Sasa mtumishi kama mtumishi hawezi peke yake. Sisi tunategemeana. Na ndio maana katika kanisa hakuna superstar. Na ndio maana katika kanisa hakuna aliye bora. Mimi nakutegemea wewe na wewe unategemea mimi. Na wote pamoja tunamtegemea nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unategemea uje hapa, haleluya. Kile Mungu alichosema nikupe upako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ulete sadaka hapa, tuendeleze kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema mwingine, apostle anahubiri sadaka. Haleluya. Sina shida na sadaka. Sadaka ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ni ya Mungu. Hapa naongea tu, hii maiki inataka betri. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka yako hiyo inataka iweke betri hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kuna umeme unatumika. Unahitaji sadaka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, ushawahi kama hata siku moja ukasema kwamba mtumishi, Jumapili ya kesho mimi nitanunua umeme. Jumapili ya kesho mimi nitanunua mic. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu leo nataka niseme nani. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ukiona kanisa limefanikiwa, ukiona kanisa limeinuliwa, ujue kuna watu ambao walijitoa ufahamu wakasimama sawa sawa na wewe mtumishi. Kwa sababu jamani, mimi sina shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Sina kibarua, japo nina maprofessional kibao kichwani. Nikisema niende nikadili na wewe maprofessional, ndugu yangu, hapa tunakufa. Haleluya. Mimi nitakufa kwa sababu nimemwacha Mungu, na wewe pia utakufa. Haleluya. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye atakayemuita Mungu. Asikwambie mtu mtumishi ambaye eti kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa anafanya kazi serikalini, Jumatatu anakuja kuhubiri. Utafikiria, yaani usitegemee kwamba atakulisha chakula kilicho bora. Anakulisha mapumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akisimama madhabahuni atakuwa anawaza tu, kesho Jumatatu kazini. Alafu nina viporo vya Ijumaa kibao. Wewe atakuwa anakuhubiria pumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye anayenielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijamaliza, twende kitabu cha Matendo ya Mitume 12, tuanzie mstari wa kwanza pale mpaka wa 3 hivi. Matendo ya Mitume 12 pale. 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka unielewe, kuna jambo nataka nizungumze na wewe leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ujue wewe ni nani.
Panapo majira yale, Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Ndio. Kwa upanga.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate iliyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne
Hapo Petro maana yake amekamatwa na Herode akatiwa gerezani.
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Tulia. Rudia tena hiyo point.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Petro akalindwa gerezani, maana yake Petro baada ya kukamatwa na mfalme Herode akatiwa gerezani na akalindwa na ulinzi ambao sio wa kawaida.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa nini? Kwa juhudi. Wakamuomba Mungu, Mungu msaidie Petro atoke. Kanisa ni nani? Watu wengi wanajua kanisa ni jengo. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa sio hili jengo lililokaa. Kanisa ambalo limeamua kusimama sawa sawa, maana walikuwa wanampenda Petro sawa sawa. Ngoja tumuombe Mungu kwa juhudi. Akasema
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Ndio.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ilipomulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ndio. Ndio.
Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yalivyofanywa.
Tulia hapo hapo. Petro akajikuta amepata uhuru wa kutoka, sio kwa maombi yake Petro, bali kwa maombi ya kanisa. Kwa maombi ya nani? Kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maombi ya kanisa Petro akajikuta ametoka. Malaika wakaguswa na Mungu, nendeni duniani, kwa sababu kanisa lilikuwa likipiga kelele na Mungu kwamba Mungu, tazama, sisi tuko hapa kanisani, mtumishi wetu amewekwa gerezani, nani anatuhubiria? Nani atasema nasi? Nataka tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe unayeniombea. Haujajua neema ambayo unatembea nayo baada ya kumwombea mtumishi wa Mungu. Yaani kama kuna mapepo yaliwahi kukufunga ukiwa unaniombea, yanakimbia. Kwa sababu tuanza unalolitaja ili jina tu, kuzimu inasikia nini tena? Anasemaje leo? Wamezoea kuzuilia maombi yako. Maombi yangu mimi hayazuiliwi. Waliokushikilia wakisikia unaomba maombi yangu, unaniombea mimi, wanakaa pembeni. Na ukimaliza kuniombea mimi, maana yake pale pale pitisha na maombi yako binafsi, alafu utaona kitu gani kinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Pale pale utaona majibu. Kwa sababu gani? Na ndio maana nataka nikufundishe siri moja. Kabla hujaingia kwenye maombi yako binafsi, ingia kwenye maombi ya kuniombea. Ukiniombea mimi, unasafisha njia. Bwana Yesu apewe sifa. Unasafisha njia. Maana yake unafungua anga liwe wazi. Wachawi wakati wamekimbia, na wewe ndipo unapopitisha maombi yako. Ili ufanikiwe, cha kwanza, hebu amua kusimama. Amen.
Amina.
Mimi kama mimi, jamani, sasa hivi nimekuwa na majukumu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tambua kila siku inapoitwa leo, haleluya, nina majukumu ya kuombea watu wasiopungua 200. Haleluya. Yaani hawa kwenye simu tuna wenyewe wanapiga simu kuanzia saa 4. Haya, ukaanza kuombea, piga mahesabu kila mmoja umuombee mtu kwa dakika 10. Piga mahesabu 10 mara 200. Saa ngapi? Umepata dakika ngapi za masaa? Ni nyingi, si ndio? Ina maana 10 mara 60 umeombea watu 6, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, amua kusimama. Amen. Amua kusimama kwenye nafasi yako. Amua kusimama basi, akazana kwenye maombi. Ni saa ambayo Mungu anataka tufunguliwe. Ni saa ambayo Mungu anataka akuokoe. Huwezi kuokolewa wakati mwenyewe umejiweka nyuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani Mungu anatupenda sisi, Mungu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana. Nataka nimalizie neno hili nizungumze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jamani, Mungu ametupa viti lakini viti vyetu ni vichache. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme kitu kimoja, nataka watu wachache ambao wanaonitazama kupitia Facebook saa hii, kupitia YouTube live, nataka niwaambie kitu kimoja, nazungumza na watoto wangu wote. Haleluya. Ningekuwa na uwezo mimi nisingekuwa naweza kupigia simu hata mtu yeyote, ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hakunipa shamba, hakunipa biashara, akanipa wewe na mimi ili tutegemezane. Mimi nikuombee Mungu afungue milango ili tuweze kutegemeza kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka niseme kitu kimoja. Nataka tuamue. Haleluya. Nataka tuamue. Kiti kimoja, nakumbuka kiti kimoja kwenye duka moja la jumla tulinunua, nakumbuka kitu kama 14,000. Bwana Yesu apewe sifa. 14,000. Nataka tupate viti kwa sababu Mungu anataka kutuongeza. Mungu anataka kutuletea makusanyo. Sasa je, Mungu akituletea makusanyo, jamani, Kila siku tukisema tukodi viti vya kuongezea tutapata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka watu wachache ambao watakaosema mimi Apostle, wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia YouTube, nataka niwaambie kitu kimoja watoto wangu. Unaweza kusema kwamba Apostle, mimi nitatoa viti 10, nitatoa viti 20, nitatoa viti 30, viti 100, viti 200, vyovyote vile kwa uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani watu wachache wenye imani, yaani ikiwezekana Jumapili hii, Jumapili ijayo tupate viti vyetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Viti vingine vya kuongezea, vya kukodisha vinatuumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nahitaji watu wachache wenye imani ambao wanasema mtumishi, nimekubali kusimama na chukua nafasi ya Joshua katika huduma ya HVT na kuchukua nafasi ya Huri katika huduma ya HVT. Nasimama katika nafasi ya washirika ambao wameamua kusimama sawasawa na Apostle Matajiri. Ninaomba uchukue nafasi yako na uamue sawasawa. Useme kwamba mimi nasimama kwa ajili ya viti. Bwana Yesu apewe sifa. Kiukweli tuna uhitaji wa vyombo vya muziki. Jamani, mimi napenda kupiga keyboard, napenda drums, napenda nini. Lakini hivi vitu vyote kwanza nimeviweka kando. Cha kwanza tunarekebisha nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kwanza tunarekebisha nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu gani? Tunahitaji Mungu afanye jambo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninaomba, nataka tena sasa hivi tuingie kwenye maombi wote. Washirika wote tunaingia kwenye maombi saa hii. Nataka niombe kwa ajili ya wote ili Mungu akufungulie milango ya fedha, ili Mungu akufungulie milango ya uchumi. Mwingine anayesema kwamba mimi nataka Jumapili hii viti vyangu 5 vikaliwe, mwingine anasema kwamba nataka Jumapili hii viti vyangu 10 vikaliwe, mwingine anasema na kwamba nataka Jumapili hii viti kadhaa vikae. Bwana Yesu apewe sifa. Ningesimama hapa Bwana Yesu asifiwe. Najua nyumba ya Mungu ikikaa sawa, hata mimi nitapata nyumba, wewe utapata nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nahitaji watu wachache wenye imani ambao watakaosema kwamba mimi nitanunua viti 10, nitanunua viti 200. Ukisema kwamba nitanunua viti na nitanunua na seti ya mziki, ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini majukumu tulionayo sasa hivi tunataka tuanze kwanza kwenye viti, tukimaliza kwenye viti tuje kwenye seti ya mziki. Bwana Yesu apewe sifa. Sema inawezekana. Inawezekana. Ni saa ambayo tunatakiwa tuifanye huduma yetu ijulikane kidunia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuifanye huduma yetu iwe kubwa sana kidunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba sasa tuingie kwenye maombi. Leo nataka niingie kwenye maombi ya miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wangu wote popote mnaponisikia, tunaingia kwenye maombi ya muujiza. Mungu yeyote mwenye tamanio saa hii, hebu sema kwa moyo wako kwamba mimi nataka ninunue viti 20, mimi nataka ninunue viti 30 kwa imani yako. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Joseph. Umekuwa baraka sana, umesimama sana, umehusika sana, umekuwa kielele sana katika kutusaidia eneo la viti. Mungu akubariki sana. Na nataka niseme kitu kimoja, na wengi ambao wamekuwa wakisimama kwenye eneo la viti, lakini ninaomba leo hii, saa hii, yaani chukua neno, tendo la imani. Na kuna watu Mungu anaenda kuwatendea muujiza kupitia hili. Hata kama unasema mimi nitanunua kiti kimoja, lakini hicho kiti, nyuma ya hicho kiti kuna muujiza unaenda kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mimi mwenyewe nitajitahidi, Bwana Yesu nisaidie, na mimi na Mama Apostle tutanunua viti 10. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tutanunua viti 10. Haleluya. Ninaomba tusimame sasa wote kanisa, tusimame tuingie kwenye maombi. Basi unaweza kukaa kwa nyuma na nani nataka wote tukae hapa.
Moyo wangu,
Simama tu popote ili mradi tu kae karibu na hapo.
moyo wangu
Mungu amekusudia siku ya leo.
unaye Mungu,
Anahitaji kutubariki ili tusimame kama members wa kuinua huduma hii.
una Mungu muweza wa yote,
Yes. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wangu wote.
kanipa
Asante Faransa.
kutulia, kaniambia ewe usilie tena, jua shida zako tazitatua.
Wewe ambaye uko China, wewe ambaye upo Canada, wewe upo Kenya, upo Burundi, nyosha mikono yako juu. Maana sasa hivi kuna wingu linatembea HVT duniani. Kuna wingu linatembea HVT duniani. Dunia inakamata saa hii. Dunia inakamata saa hii HVT. Yes. Nyosha mkono wako juu. Haijalishi saa hii upo kazini. Najua wengine sisi kwetu ni jioni.
Lakini wengine saa hii ni asubuhi, wengine wapo kwenye maofisi yao. Nyosha mikono yako juu. Yes.
Hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Mwambie Bwana Yesu niko hapa. Mwambie Mungu nimekuja kwako. Mwambie Mungu nimekuja kwako. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kanambia ewe mwanangu, usilie. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Shida yangu mimi ni Yes. Yeye anajua mahitaji yako. Yeah. Pa kutulia. Usilie tena. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaa katika ulimwengu wa roho. Kuna neema inatembea. Ila Yesu mimi. Yes. Bwana Yesu, achilia neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya mtu yule. Asante kwa ajili ya wale wa Marekani. Asante kwa ajili ya Wakanada. Asante kwa ajili ya wote wanaotutazama sasa hivi. Oh, pa pa pa. Sasa Yesu, achilia anga lako likawe wazi. Achilia anga lako likawe wazi. Achilia anga lako likawe wazi. Lile anga la uchumi likawe wazi juu yao. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rabosha tarababosa. Rabosha tarababosa. Yes. Yes. Rabosha tarababosa. Nachi kwa fedha. Kwa fedha. Huo upako unatembea. Huo upako unatembea. Hiyo nguvu inatembea. Hiyo nguvu inatembea. Hiyo nguvu inatembea. Oh, rapa pa pa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wasi yao hawana nafasi, maana Bwana anataka kuisimamisha huduma hii. Maana Bwana anataka walioshikilia wanapona papa. Shetani lazima uachie tu. Ajalishi wenye changamoto kwenye kazi, kazi zinarudishwa. Bora papa. Maana Bwana anahitaji wiki hii wale wenye imani wasimame na yeye. Ora papa. Ni saa ya kusimama. Ora papa. Ori pashakata. Iko lazima Bwana akuinue. Lazima Bwana akuinue. Lazima Bwana akuinue. Pokea neema ya kuinuliwa. Pokea neema ya kuinuliwa. Pokea neema ya kuinuliwa. Pokea neema ya kuinuliwa. Neema ya kuinuliwa inatembea sasa. Inatembea sasa. Hiyo Bwana akafungue milango yako. Bwana akafungue milango yako. Njia zako zikawe wazi. Walioshikilia uchumi, walioshikilia kazi, walioshikilia biashara, walioshikilia biashara, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Kila waliokamata maisha yako saa hii na waachie. Uchumi wako unaachiwa. Uchumi wako unaachiwa. Shetani, achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Ewe shetani, achia mama yule katika nchi ile ya Marekani. Maana Bwana amesema atakubariki vijijini, atakubariki mjini, atakubariki kila mahali, iwe ni mjini, iwe ni vijijini, yeye atakubariki. Neema ya Bwana na iwe hapo ulipo. Pokea muujiza wa Bwana. Haijalishi una changamoto kazini, saa inainua watu katika vyeo. Naachilia upako wa vyeo, naachilia upako wa vyeo, naachilia upako wa vyeo, naachilia upako wa vyeo. Ora papa, ori papa papa. Yesu ndo mwanga wetu. Yesu ndo mwanga wetu. Yesu ndo mwanga wetu. Yesu ndo mwanga wetu.
HVT Yesu na mwanga wetu. Chukua imani hapo ulipo. Chukua imani hapo ulipo. Nafungulia mvua ya fedha. Nafungulia mvua ya pesa. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Shida zangu yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni msumbufu. Tunakutumaini wewe Bwana. Wewe Yesu unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Ndio. Pokea neema mpya. Saa inaachilia baraka. Pokea mafanikio. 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 Mafanikio. Pokea mafanikio kwa damu ya Yesu. Pokea mafanikio kwa damu ya Yesu. Pokea mafanikio kuanzia saa hii. Shetani nakutangazia. Shetani nakutangazia popote ulipo, kwa maana HVT yoyote, nakupa onyo, nakupa onyo katika ulimwengu wa roho, nakupa onyo, iwe popote pale katika hii dunia, nakupa onyo, kama linao, kama linao, kama linao, kama linao, kama linao, naachilia moto wake kwenye miili yao, naachilia moto wake kwenye miili yao. Kila nimesimama, matajiri ni mjumbe wa Bwana, ninatangaza kuanzia leo, hakuna mashetani watakaokuweza, hakuna majini watakaokuweza, hakuna mapepo watakayokuweza. Na yapiga yote kwa damu ya Yesu, na yapiga yote kwa damu ya Yesu. Na wale wote wasimamao wanaoleta filigisu katika kazi yako, sai na wafuta kazi wao, na wafuta kazi wao. Kila anayesimama kutengeneza machozi katika maisha yako, sai machozi anamrudia mwenyewe, sai machozi anamrudia mwenyewe. Pokea neema ya kupiganiwa na Bwana. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Shetani sikia, shetani sikia, shetani sikia. Watu wangu, leo shetani nakukamata katika ulimwengu wa roho. Leo shetani nakukamata katika ulimwengu wa roho. Shetani nakukamata katika ulimwengu wa roho. Nakukamata katika ulimwengu wa roho. Ninakukamata saa hii. Popote ulipo, uwe umejificha China, uwe Canada, yote Bwana amenipa kuitawala. Yote Bwana amenipa kuitawala. Saa hii yote naikamata. Naikamata dunia kwa damu ya Yesu. Kila mahali ulipojificha unakamata na kutesa watoto wangu. Saa hii ni mwisho. Saa hii ni mwisho. Saa hii ni mwisho. Kama linao, toka kwenye nyumba zao. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Naachilia upepo wa kisulisuli utembee katika anga la dunia. Nafungua ule mgodi wa fedha. Nafungua lile anga la pesa. Iwe zimejificha popote pale katika dunia, kupitia watoto wangu hao waliopo mbalimbali katika dunia hii. Saa hii nafungulia hilo anga. Nafungua anga kupitia watoto wangu hao waliopo katika nchi mbalimbali. Nafungua anga saa hii kupitia wao na itawala ile nchi. Kupitia miguu yao na itawala ile nchi. Kupitia miguu ya mtoto wangu huyu na katawala hiyo nchi. Katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii Bwana akakushindie. Mashetani wakakutafuta na wasikuone tena. Katika jina la Yesu.
Amen.
Sana naomba niombe nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Basi kwa kuwa leo Mungu ametupa kusema nasi pamoja, basi na wewe unaweza ukaandaa sadaka yako, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia akaunti ya kupitia namba ya M-Pesa ambayo itapita hapo chini ya skrini yako. Acha tumwambie Mungu tulichokizungumza leo tunakitolea sadaka ili kikawe na kikazae matunda. Baba, katika jina lako Yesu nasema asante kwa ajili ya siku ya leo kuitawala dunia Bwana. Nami Bwana Yesu nawafunika watoto wangu hao wote mikononi mwako.
Na hata wale Bwana wanaoendelea na makazi yao, wanaoendelea na majukumu yao, Bwana Yesu kafungue vyanzo vya mapato yao, na kila tulichokizungumza tunakificha damuni mwako Bwana. Na wale watakaothubutu kukutolea sadaka na matoleo siku ya leo kwa ajili ya ibada nzuri ya Bwana tulikuwa tukizungumza dunia nzima Bwana. Ninakushukuru Mungu maana pekee yako ni mwaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kila atakayekutolea Mungu akapate kupokea sawa sawa na hitaji la moyo wake. Bwana Yesu, tazama tunahitaji la kutoa viti katika madhabahu yako. Tunaomba Mungu ukatufungulie njia ili tuweze kununua viti katika wiki hii. Asante Bwana Yesu, maana pekee yako unatosha. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu maana pekee yako ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu maana pekee yako unatosha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki, nikutakia Alhamisi njema. Tuwai majumbani. Amen.
Asante kwa kutazama HVT Channel.